Mikiki tunaangazia timu ya Achievers ya kinadada ambayo iko katika maeneo ya Rongai. Komboka, karibu sana.
Asante kwa
Mchezaji safu gani? Mchezaji safu gani katika timu? Defender, striker?
Striker.
Striker, eh? Wewe waitwaje?
Christine.
Christine, safu gani?
Defense.
Unalinda ngome.
Kabisa.
Coach, karibu sana Gladys.
Asante. Gladys Modhoni, coach mwenyewe Achievers. Yeah.
Alafu Kanini Masi.
Ndio, asante.
Karibu sana. Tuingie moja kwa moja coach wangu, mlianzaanzaje hii timu?
Tulianza mwaka wa 2008 hapo Ongata Rongai na Kel Stadium tukiwa na kusudi ama nia ya kuweza kuwasaidia kina dada kispoti. Ndio.
Hadi leo hii ligi gani mmeshiriki na leo hii mko ligi gani?
Leo hii tumeshiriki ligi ya Kajiado, tukatoka Kajiado tukaenda tukaingia ligi ya regional ya Nairobi ambapo tumecheza kwa muda wa season 2 pekee. Huu mwaka hatujaweza kucheza kwa sababu ya mambo kadha wa kadha.
Na mmekuwa katika ligi ya Nairobi pia.
Ndio.
Ilikuwaje ligi yenyewe?
Ligi ina changamoto zake, imekuwa mzuri. Tumeweza kuwa second runners up kwa hizo term 2 na tunashukuru Mungu kabisa.
Mungu ni mkuu. Uliingia ingiaje katika soka ya mabinti na ukaingia hii timu ya Achievers?
Ilikuwa mwaka wa 2015 ndio nilijoin. Mi ni mkaji wa Ongata Rongai. So niko karibu tu hapo na uwanja na participate na wao.
Unaingia mazoezi.
Ndio, kila siku.
Soka kinadada unajionaje? Uende inakusaidia katika maisha yako ama vipi?
Inanisaidia sana. Inanisaidia 'cause apart from masomo, football ndio imekuwa kama career yangu sasa yenye na focus on, kwa sababu niko na nini, na target kuingia timu kubwa, cheze ball, nitoke Achievers, ni grow hadi nifike juu.
Kivipi? Harambee Starlets
Bila shaka ipo siku.
ipo siku. Wewe uliingia ingiaje?
Mi nilikuwa nasomea primary school iko tu next to the pitch. Hapo tu kando ya kiwanja. So nilipokuwa nikienda nyumbani nilikuwa naona wasichana wakienda kucheza, nikafeel hata mimi nafaa kujoin, kuungana nao. So nikajoin 209.
Ukamtafuta kochi?
Tulitafutana na yeye. Lakini mimi ndo nilimtafuta wa kwanza. Nikaona tu ni vizuri niungane nao. So niliungana nao 209. So sisi ni waanzilishi.
Veterans.
One of the veterans.
Yaani ikianza anza ndo ulikuwa pale.
Sasa juu ilianza 208, mimi nikajoin 209. So unaona?
Hadi leo ni miaka 10.
You can imagine.
Yeah, miaka 10.
Imekusaidiaje?
Kwanza mimi imenisaidia sana. Na nashukuru. Nilienda college kwa sababu ya football. Saa mimi nashukuru sana. So kimasomo imenisaidia. At time tunachezanga mpira biashara whereby naitwa team tofauti kucheza kama machinery. So inaniletea pesa pia kimpango.
Unavuna?
Sana.
Wewe ulikuja kujaje ndani?
Okay, mi kujoin nilikuwa nafanya mazoezi na shule yetu na walikuwa kwa uwanja. So kulingana na vile nilikuwa napenda ball, mwalimu wetu wa sports akaenda akaongea na coach, nika join team yao, ilikuwa 2015 pia. Ya, na football imenisaidia sana kama mwenzangu hapa, pia mimi imenisomesha high school na imenisomesha pia college. Na apart from kunisomesha imenipatia exposure mingi sana, sababu football una travel uko mahali fulani leo, kesho uko kwingine, unaona at least kuna mtu anaona you can do, unaweza fanya kitu. So luckily maybe coach wa Harambee Starlets mali yako anaweza kuwa ameniona,
Sema tembea huko Rongai kidogo.
atembee huko Rongai kidogo aone pia huko Rongai kuna talanta, aone wasichana vile wana train.
Harambee hiyo Starlets iko kule Tanzania, inashiriki dimba la CECAFA na Jumapili itafungua kampeni yake dhidi ya Ethiopia. Unaionaje ile timu?
Okay, kwangu mimi naweza sema kulingana na vile walicheza the last match na ya Zambia.
Ile ya Zambia?
Okay, Ethiopia sioni kama wanaweza kuwa shida kwa Harambee Starlets kwa sababu they are mentally wamesha win hiyo game.
Na unaona kwa camp wako pamoja, wana train pamoja, ni kitu yenye na always as a team mkiwa pamoja mnaelewana na kitu inakuwa rahisi kufanya. So mi kwangu I think Ethiopia tutaosha. Ethiopia tutaiosha, sorry.
Tawatia.
Ay, vibaya.
Kocha wangu, hii timu unaionaje miaka miwili mitatu ijayo? Maanake kipindi cha miaka 10 mmekuwa labda umepiga hatua 1 2 3, katika miaka mingine ijayo mitano unajiona wapi?
Katika miaka miwili mitano ijayo, tunamwomba Mwenyezi Mungu aweze kutusaidia wachezaji kama hao waweze kupanda kwa timu za juu, waweze kucheza kama timu za Premier Division 2, Division 1 ya wasichana waweze kucheza. Alafu na pia pale nyumbani tumeweza kuanza timu ya wavulana wadogo na pia wasichana, ndiposa hawa wakiweza kutoka tusibaki tu hivyo, tuweze kuendeleza bado soka kijijini.
Harambee Starlets unaionaje? Imetoka katika kuwania tiketi ya kwenda Olimpiki, wametolewa na Zambia, sasa wako CECAFA, unaonaje?
Kulingana na venye mwenzangu amesema, bado Harambee Starlets bado haijaundwa vizuri. Wangeweza kuingia kule mashinani na kuweza kutafuta wachezaji.
Kuna vipaji.
Kuna vipaji vingi sana, lakini sasa hawa wameweza tu kufocus mahali pamoja, Westlands peke yake, lakini wakiweza kufocus na mashinani, talents ziko mingi, tunaweza enda mbali sana. Alafu ukiangalia wachezaji wa Harambee Starlets ni wale wale tangu jadi hadi wa leo, ni wale wale, hawabadilishi kikosi. Wangeweza kubadilisha kikosi kidogo, afadhali kuleta watu wawili kadhaa kutoka mbali, tunaweza enda mbali.
Miaka miwili mitatu unajiona wapi?
Mimi miaka miwili mitatu nitakuwa mbali. Kivipi? Sitachezea ball Achievers all my life. Kulingana na ile zoezi ambayo mimi ninafanya na ninaamini kuwa Mungu atanifungulia nafasi na nitaweza kupanda. Hata kama sitafika Starlets, nitaenda ng'ambo.
Utafika mahali.
Yeah.
Kauli yako ya mwisho.
Mimi miaka 2 kutoka sasa. Hey, sijui niseme nini. Niko na matarajio makubwa by the way. Mi si focus sana na kwenda Starlets. There are big things other than Starlets. So natarajia tu nitakuwa pahali pazuri penye nataka.
Itakuja.
Okay, mi kulingana na spoti matarajio yangu ni at least nikuwe nimemove from Achievers niko kwa level ingine. Hata iko ni Starlets ama iko ni Division 1, bora nimesonga kutoka mahali nilikuwa, at least naona zoezi nafanya inanipatia mavuno. So mi yangu tu ni kumove to the next level, si kwenda chini, ni move tu to the next level, either Division 1 ama Harambee Starlets ama outside country, mi nita appreciate tu.
Ndo nakahitimisha hapo kuwa na alasiri njema, tuonane alasiri, lakini kwa sasa ni adhuhuri, adhuhuri njema, alafu saa 10 ndo utaona naona. Kwa sasa kwaheri.